Waziri wa Nishati na Madini Prof.Sospeter Muhongo ameuagiza wakala wa nishati vijijini REA kuhakikisha kuwa wakandarasi wazawa wanaotekeleza miradi ya usambazaji umeme vijijini wanapewa kipaumbele kwa zaidi ya asilimia 80 katika utekelezaji wa mradi huo. Profesa Muhongo amesema hayo wakati wa kikao chake na watendaji wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Nishati na Madini kilichofanyika katika kituo cha kuzalisha umeme cha Mtera. Mwandishi wetu Swaumu Mavura na taarifa kamili.
Kampuni za wakandarasi wazawa zimefanya vizuri katika utekelezaji wa mradi wa usambazaji umeme vijijini awamu ya pili, hivyo ni vyema wakapewa kipaumbele katika mradi wa REA awamu ya tatu, na kwamba wakandarasi waliosuasua katika utekelezaji wa miradi hiyo hawatapewa nafasi katika miradi ya REA ya awamu ya tatu. Kutokana na hali hiyo, Waziri wa Nishati na Madini Prof.Sospeter Muhongo ameitaka REA kutoa kipaumbele kwa wakandarasi wazawa.
REA inayokuja over 80% wawe wa Tanzania. Kwa hiyo tupigane huko, kama registration board inakuwa nini, tutaenda kuongea nao Watanzania wawe wengi.
Na PPRA
Wawe wengi. Tutajaribuni kwenda over 80%. Kama mnakwama basi muombe wizara ingie kati. Mimi nadhani REA kuwasaidia, maana yake wana subcontractors wengi ni Watanzania na ni kampuni changa ambazo tunataka zikue. Mimi nadhani kwenye REA Phase 3 na huko tunakokwenda, wekeni guidelines.
Katika kikao chake na watendaji wa taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Nishati na Madini, Prof.Sospeter Muhongo akazungumzia suala la taarifa za matumizi ya umeme kwa wateja wa vijijini.
Ya nzuri ni kwamba watu wa vijijini imetoka below 75 units, alafu na watu wa vijijini hawa wao tulikubaliana nao automatic wanakuwa D1, si ndio? Hiyo nayo ni decision tumeifanya hiyo, ni automatic. Hawana tena sijui waende wapige hesabu warudishe.
Awali akitoa taarifa ya miradi ya usambazaji umeme vijijini, mkurugenzi mkuu REA Dr. Lutengano Mwakahesya amesema kuwa katika miradi ya REA awamu ya pili, jumla ya wilaya 12 kati ya 13 zimeshaunganishiwa umeme, ambapo jumla ya kilomita 12,193 za msongo wa kati na kilomita 1830 za msongo mdogo zilijengwa. Aidha, Dr. Mwakahesya amesema kuwa katika mradi huo jumla ya wateja wa awali 61,023 wameshapatiwa umeme, vijiji 1162 vimeunganishwa na gridi ya taifa na jumla ya transfoma 1830 zimefungwa. Swaumu Mavura, TBC.